Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali, bado tukiendelea kuangazia mizozo mikubwa duniani. Rais wa Marekani Donald Trump ambaye kwa sasa tayari ameshaanza kufanya kazi na aliweza kuandika mambo ambayo ataanza kuyafanyia kazi punde tu baada ya kuchukua kiti cha urais Marekani. Trump ameanza pia na swala zima la vita vya Urusi na Ukraine. Ni miongoni mwa mizozo mikubwa duniani ambayo imekaa kwa muda mrefu sana. Rais aliyemaliza muda wake Joe Biden ameshindwa kumaliza mzozo huo, lakini Trump aliahidi ya kwamba endapo akipata nafasi ya kuwa rais wa Marekani, basi atahakikisha kwamba vita vya Urusi na Ukraine vinamalizika. Lakini pia kipindi cha kampeni Trump alisema kwamba watafanya mazungumzo na rais wa Urusi mwamba Vladimir Putin ili kuhakikisha kwamba vita vinamalizika. Lakini pia alisema kwamba simu moja tu kwa Vladimir Putin itatosha kwa wao kukaa chini na kumaliza vita. Lakini amekuwa tayari rais wa Marekani na ameweza kuapishwa rasmi. Trump amemwambia rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba amalize vita na endapo asipomaliza vita nchini Ukraine basi Urusi itakabiliwa na vikwazo vipya. Lakini amesema Trump amalize vita vya kijinga, ameviita hivi ni vita vya kijinga nchini Ukraine au akabiliwe na vikwazo vipya. Moja kwa moja tuangalie kiundani zaidi. Donald Trump ameonya kuwa ataiwekea Urusi ushuru wa juu na vikwazo zaidi iwapo Vladimir Putin atashindwa kumaliza vita nchini Ukraine. Akiandika katika mtandao wake kijamii wa Truth Social alisema kuwa kushinikiza kutafuta suluhu la vita hivyo na kuipendelea sana Urusi na rais wake. Trump awali alisema kuwa atajadili suluhisho la uvamizi kamili wa Urusi uliozinduliwa mnamo mwezi wa pili mwaka 2022 kwa siku moja tu. Urusi bado haijajibu matamshi hayo, lakini maafisa waandamizi wanasema katika siku za hivi karibuni kwamba kuna fursa ndogo kwa Moscow kushughulikia utawala mpya wa Marekani. Vladimir Putin amesema mara kwa mara kwamba yuko tayari kujadili mwisho wa vita hivyo ambavyo vilianza mwaka 2014, lakini Ukraine italazimika kukubali uhalisia wa mafanikio ya ardhi ya Urusi ambayo kwa sasa ni karibu asilimia 20 ya ardhi yake. Pia amekataa kuiruhusu Ukraine kujiunga na NATO. Kiev haitaki kuacha eneo lake, ingawa Rais Volodymyr Zelensky amekiri kuwa huenda atalazimika kutoa ardhi iliyokaliwa kwa muda. Siku ya Jumanne, Donald Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa atazungumza na Putin haraka sana na inaonekana kuwa kuna uwezekano kwamba atatumia vikwazo zaidi ikiwa ni kiongozi huyo wa Urusi hata kuja kwenye meza ya mazungumzo. Lakini katika ujumbe wake wa ukweli wa kijamii siku ya Jumatano alienda mbali zaidi na kusema, nitakuwa nimeipatia Urusi ambayo uchumi wake unashindwa na Rais Vladimir Putin upendeleo mkubwa sana, aliandika Donald Trump. Suluhisha sasa na kuacha vita hivi vya kijinga. Hali itakuwa mbaya zaidi kama hautafanya mpango, na hivi karibuni sina chaguo jingine zaidi ya kuweka viwango vya juu vya kodi, ushuru na vikwazo kwa chochote kinachouzwa na Urusi kwa Marekani na nchi nyingine kadhaa zinazoshiriki. Akiendelea alisema, acha tuache vita hivi ambavyo visingeanza kama ningekuwa rais tena. Tunaweza kufanya hivyo kwa njia rahisi au njia ngumu, na njia rahisi daima ni bora na ni wakati wa kufanya mpango. Naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry awali aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba Kremlin itahitaji kujua ni lini Trump anataka kufanya makubaliano ya kusitisha vita kabla ya nchi hiyo kusonga mbele. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameliambia jukwaa la uchumi duniani Jumanne kwamba angalau walinda amani 200,000 watahitajika chini ya makubaliano yoyote, na aliliambia shirika la habari la Bloomberg kwamba kikosi chochote cha kulinda amani kwa nchi yake kitalazimika kujumuisha wanajeshi wa Marekani ili kuwa kizuizi thabiti kwa Urusi. Haiwezi kuwa bila ya Marekani, hata kama baadhi ya marafiki wa Ulaya wanafikiri inaweza kuwa. Hapana, haitawezekana, alisema, akiongeza kuwa hakuna mtu mwingine atakayehatarisha hatua hiyo bila Marekani. Huku viongozi wa Ukraine wameweza kumwelewa Trump huyu mwenye msimamo mkali. Daima wamesema Putin anaelewa tu nguvu. Majibu ya awali huko Kiev Kwa maoni ya rais wa Marekani yanaonyesha kuwa ni vitendo ambavyo watu wanasubiri, sio maneno. Trump hajabainisha ni wapi adhabu zaidi za kiuchumi zinaweza kuelekezwa au ni lini. Uagizaji wa Urusi wa bidhaa nchini Marekani umepungua tangu mwaka 2022 na kuna kila aina ya vikwazo vikali tayari. Hivi sasa mauzo makuu ya Urusi kwenda Marekani ni mbolea za fosfeti na platinum. Katika mitandao kijamii kulikuwa na majibu ya jumla kutoka kwa Ukraine, wengi wakipendekeza kwamba vikwazo zaidi vilikuwa jibu dhaifu kwa uchokozi wa Urusi, lakini swali kubwa kwa wengi ni nini Putin yuko tayari kuzungumza na Ukraine katika mazungumzo yoyote ya amani mjini Moscow. Wakati huo huo, baadhi ya watu wanaona ishara kwamba Kremlin inaweza kuwatayarisha Warusi kukubali mpango wake wa ushindi mara moja ambao unajumuisha kutumia mizinga katika eneo lote la njia ya magharibi hadi kusini mwa Ukraine, bandari mji wa Odessa. Mhariri wa televisheni Margarita Simonyan ambaye anamuunga mkono rais wa Urusi Vladimir Putin ameanza kuzungumzia hali halisi ya kumaliza vita ambayo anapendekeza inaweza kujumuisha kusitisha mapigano katika mstari wa mbele wa sasa. Hiyo itamaanisha mikoa minne ya Ukraine ambayo Vladimir Putin alitamka kinyume cha sheria kama eneo la Urusi zaidi ya miaka 2 iliyopita kama Zaporizhia bado inadhibitiwa na Kiev. Watu wenye msimamo mkali wa Urusi wanaoitwa Zedi wana blog wamekasirishwa na udanganyifu kama huo. Katika ujumbe wake wa mitandao ya kijamii, Trump pia aligusia kitisho chake cha ushuru na vikwazo vikali kwa maeneo ya upendo kwa watu wa Urusi na kuonyesha heshima yake kwa hasara ya Sovieti katika vita vya pili vya dunia, akimlenga Vladimir Putin, ingawa Trump alionekana kusahau kuwa muungano wa USSR ulikuwa sio Urusi pekee. Kusema kweli, mamilioni ya wa Ukraine na raia wengine wa Usovieti pia walipoteza maisha yao. Haya yalisemwa na mtu ambaye hapo awali alisema anaweza kuelewa wasiwasi wa Urusi kuhusu kujiunga kwa Ukraine na NATO, lakini sasa inaonekana kuwa anabadilisha kauli yake. Msimamo wa Trump ni muhimu, lakini baada ya miaka 11 ya vita na Urusi na historia ya mikataba duni ya amani, wa Ukraine hawana matumaini makubwa zaidi. Hii ni habari Rais wa Marekani Donald Trump akimtaka Rais wa Urusi Vladimir Putin kumaliza vita na amevita vita vya kijinga, lakini pia amesema endapo hatakubali kumaliza vita basi atakabiliwa na vikwazo vipya zaidi. Trump ameingia madarakani na ameshaanza kazi rasmi, na alisema kwamba endapo akiingia madarakani basi atahakikisha kwamba anamaliza vita hivi. Na kipindi cha mdahalo kati yake na rais aliyemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden, alizungumza kwamba Joe Biden alishindwa kabisa, yani alikuwa ni dhaifu kwa Vladimir Putin, ndio maana ameshindwa kumaliza vita vya Urusi na Ukraine, lakini kwake sio dhaifu na atamaliza vita hivi, na amesema kwamba Putin amalize vita hivi vya kijinga au la akabiliwa na vikwazo vipya. Tuachie maoni yako kwa hili, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.